Tumeona jana ukipost kwenye mitandao kwamba umefurahishwa na matokeo ya jana kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Azam. Hiyo unaiongeleaje?
Tulitamani sana kucheza na Yanga kwenye hatua ya fainali. Tuna maana yetu unapocheza na mpinzani wako mkuu katika nchi, huwa ina maana kubwa sana, hasa ukipata matokeo chanya dhidi yake. Kuna vitu vingi huwa vinatokea pale katikati, na kwa upande wake kama akipoteza kuna kitu kinatokea, na wewe ukishinda kuna kitu kinatokea, na kinyume chake inakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tukafurahi kwenda kucheza naye, na tunaamini itakuwa ni mechi ngumu ya fainali, lakini lengo letu ni kurudi Dar es Salaam na ngao ya hisani. Kwa hiyo hatuna wa kutuzuia kwenye kampeni yetu ya kurudi Dar es Salaam na ngao ya hisani.
Tuliona Ally Kamwe akisema ile staili ya ngamia alianza yeye. Unamwambia nini Ally Kamwe?
Inategemea umepanda ngamia wapi. Hicho ndo kitu muhimu zaidi. Kuna wale ngamia wa Sabasaba unalipa shilingi 500 unapanda, alafu kuna kupanda ngamia kwenye shughuli maalum ya taasisi. Unapanda ngamia mbele ya mashabiki wako 60,000 ambao wako uwanjani. Unapanda ngamia kwenye siku ambayo watu wote wanatazama hiyo shughuli ya ngamia, alafu unapanda ngamia mbele ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kuna tofauti ya ngamia wa 500 ambaye unalipa 500 yako pale ya coin, anakuzungusha kidogo alafu anakushusha, alafu unapanda ngamia kwenye official platform, ngamia ambaye amekuwa branded na bendera ya Simba. Kwa hiyo ni tofauti kubwa sana kati ya kifo na usingizi. Lazima tukiri hivyo kwenye mtazamo wa kimpira wenyewe na mtazamo wa kiufundi. Ni mechi ngumu, tunakwenda kucheza dhidi ya Singida Big Stars ambayo tunafahamu ubora wake, pamoja na ukweli kwamba ni katimu kachanga kwa sababu ndio kwanza inaanza juzi tu, lakini lazima tukiri ukweli ya kwamba ni timu ambayo imejaza wachezaji wengi wazoefu na wachezaji wengi wazuri. Ni wachezaji ambao tayari wamesha prove kutoka sehemu mbalimbali, ni wachezaji wenye uzoefu na ubora wa hali ya juu, lakini ina wachezaji wengi vile vile kutoka Simba, na Simba tunaamini ndiyo chuo cha mpira wa Tanzania. Mchezaji akitoka Simba maana yake ni mchezaji ambaye amehitimu kwenda kucheza klabu yoyote ile Tanzania hii na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo ni mechi ngumu hii leo tunakwenda kucheza, lakini sisi kama Simba tunachoweza kuhakikishia mashabiki wetu ni kwamba tumejiandaa vizuri sana. Tangu tumeanza maandalizi pale nchini Uturuki, yalikuwa ni maandalizi kabambe kwa ajili ya kuja kushiriki mechi kama hizi. Tumefanya maandalizi mazuri, tumecheza mechi nyingi za kirafiki, lakini kwa kipekee kabisa tumefanya usajili mzuri, usajili ambao tunaamini sisi kama Simba.